Wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Hapo nimesoma Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 14 hadi ule wa 18. Sasa sikiliza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza hapa ule mstari wa kwanza wa sura ya kwanza ya Yohana, anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa nini? Neno. Naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Okay. Sasa hapa tunaanza kumtaja Mungu. Lakini ili Mungu aweze kuja katika ubinadamu, lazima aweze kudhihirika kutoka katika hali yake ya roho ambayo ilikuwa ni neno, aje afanyike mwili. Anapofanyika mwili ndipo watu wataweza kumuona, ndipo ataanza kuonekana sasa kawaida hivi kama ambavyo tulimuona Yesu Kristo duniani. Wale walioishi miaka hiyo, Yesu alikuwa wanakutana naye, wanasalimiana naye, wanaweza wakamshika, wanaweza wakamuona kwa macho haya. Lakini huyo huyo Yesu aliyekuja katika mwili ni Mungu. Haleluya. Sasa ili Mungu aje katika ubinadamu anahitaji kujidhihirisha. Sasa alijidhihirisha kwa namna ya kufanyika sasa mwili. Haleluya.
Amen.
Okay, sikiliza kwa makini. Alifanyika maana yake aliamua kujifanya mwanadamu. Aliamua yeye mwenyewe kujifanya mtu ili aweze kuja kuchukuliana na watu, ili aweze kuja kuonekana kwa watu, ili aweze kuja achukue udhaifu wa watu, ili aweze kuja achukue kila ambacho kingemfanya mtu akae katika udhaifu, ili mtu aanze kumuona Mungu. Okay. Ule mstari wa 18 unasema kitu muhimu sana. Unasemaje? Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Asema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Maana yake ni nini? Mungu alianza kuonekana duniani alipojifunua kupitia nani? Yesu Kristo. Kwa maana hiyo hakuna mtu yeyote, hata manabii wa zamani mpaka malaika, hakuna mtu ambaye alishawahi kumuona Mungu. Haleluya. Hakuna. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote tangu ulimwengu ulivyoumbwa. Hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu wakati wowote. Lakini anasema mwana pekee akaaye katika kifua cha Baba, huyo ndiye humfunua. Maana yake ili wewe uweze kumuona Mungu, unamhitaji Yesu aweze kumfunua Mungu kwako. Haleluya. Sasa Biblia inaposema naye neno akafanyika mwili, maana yake ilikuwa kama ashasema neno ni Mungu, maana yake Mungu aliamua kuja kufanyika mwili, aweze kuwa na nyama, aweze kuwa na damu, akaona binadamu, lakini alikuwa ni yule neno, alikuwa ni Mungu aliyekuja kuweza kujifanya mwili ili aanze kuonekana. Sasa alichokuja kukifanya ni kuja kumchukua mwanadamu aliyeko mwilini aweze kumfanya ashiriki mambo ya roho. Sasa huu ndio udhihirisho wa Mungu kwa watu katika mwili. Haleluya. Okay, utanielewa tu vizuri. Ukisoma ile Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika Kumbuka.